Kumbushana kwenye matawi yetu namna ambavyo tunatoka siku hiyo. Ndugu zanguni, tumekuwa na utamaduni tunapokuwa na mechi yetu tunamchagua mgeni rasmi katika mechi yetu, na hili ni jambo ambalo tunaamuaga tu sisi wenyewe. Yaani tukilala tukiamka tunawaza tu nani awe mgeni rasmi siku hiyo. Sasa mechi ya tarehe 20 Sanda, nikupe ugeni rasmi? Hautaki? Mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli ni Yusuf Ali Kagoma.
Kwa hiyo ina maana kuna watu walirudi na mshumaa kwa Yusuf kaenda, maana sio Kagoma kaenda.
Kwa hiyo mgeni rasmi katika mchezo wetu ni Bwana Yusuf Kagoma, na hatuna sababu yoyote ya msingi. Ni mchezaji wetu, tunampenda, tutamlinda, na kwa kiwango chake bora tumempa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22. Wanune, wakasirike, hawampati ng'oo mgeni rasmi. Na uzuri hapa tulipo kesi iko hapo. Ndugu zanguni, kama ilivyo kawaida tunapokuwa na matukio makubwa haya lazima tufanye hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wanasimba, kuhakikisha kwamba tunawaita wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani. Sisi tunaposhiriki shindano lolote lile, liwe kubwa liwe dogo, jukumu letu ni kuwekeza nguvu kulipamba shindano hilo na kuiuza mechi yetu iwe mechi kubwa na iwe mechi maarufu katika mzunguko husika. Kwa hiyo basi leo tumefanya mkutano hapa Karume, lakini kesho Alhamis tarehe 19 tutakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambapo uzinduzi wa hamasa utaenda sambamba na uzinduzi wa tawi la Simba Nguvu Moja ambalo lipo Kibaha maili moja. Tumeamua kwa dhati kwenda kufanya hamasa katika eneo la Kibaha kwa sababu ndugu zetu kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba tuwapelekee hamasa kwenda kuichachua wilaya ya Kibaha, kwenda kuiamsha wilaya ya Kibaha. Na wilaya ya Kibaha kuna wana Simba wengi kweli kweli, na ndio maana zamani Simba Sports Club tulikuwa tunaweka kambi katika moja ya hoteli pale Kibaha, kwa sababu tulikuwa tunaamini ya kwamba Simba inakuwa iko mikono salama inapokuwa Kibaha. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha maili 1 kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Msafara wa magari yasiyopungua 50 yataondokea Magomeni Mpira Pesa majira ya saa 3 asubuhi kuelekea Kibaha maili 1. Tutaenda tunawakusanya wanasimba wa Ubungo, wanasimba wa Manzese, wanasimba wa Mbezi, wanasimba wa Kibanda cha Mkaa, wanasimba wa Msuguri, mpaka tunafika Kibaha tukiwa na wanasimba wote tumewabeba njiani, tunakwenda nao kwenye hamasa. Kwa hiyo King Vuvuzela, waambie watu wako wa Simba hatari, waambie watu wa Simba Classic, waambie watu wa Terminal wakae njiani, tunapita na msafara wa mnyama, tunakwenda Kibaha, tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa. Kibaha tutakuwa na gari special la Sunderland kwa ajili ya kuuza jezi kwa bei ya shilingi 30,000 na tiketi yako unapata hapo hapo. Lakini vile vile gari maalum ya kuuza tiketi tutaambatana nalo. Kwa hiyo msafara mzima tutakuwa tukienda tukiuza jezi na tiketi mpaka tunafika eneo la tukio, tunafanya balaa kubwa pale Kibaha. Baada hapo tutarejea Dar es Salaam kuja kuendelea na shughuli nyingine. Hiyo ni siku ya Juma, ni siku ya Alhamisi, na hakuna kigezo wala masharti. Mwana Simba yeyote anayetaka kuambatana nasi anakaribishwa, anaruhusiwa. Karibuni sana. Muhimu kuwahi na huo umevaa jezi. Kuna yule jamaa wangu mmoja tulimwacha safari ya Morogoro, yuko wapi yule?
Ndugu yako yule kule pembeni.
Yuko wapi?
Yule ndugu yako mwingine.
Ah, sio yule. Ah, yupo bwana. Kuna mzalamu mmoja hivi tulimwacha, alikosa nafasi safari ya Morogoro.
Hajafika leo, hajafika.
Yuko wapi bwana? Tulikuwa naye airport. Eh?
Kavaa jezi ya Barcelona
Hajafika hapa eh? Yule yuko wapi? Ewa. Alilia vibaya mno tulivyomwacha safari ya Morogoro. Sasa kesho tunaenda Kibaha. Fika mapema, vaa jezi yako ya mnyama, utakaa gari ya mbele kabisa, siti ya mbele kabisa, tukufute machozi. Usafiri utakuwepo wa kutosha wa kuwatoa wanasimba Dar es Salaam kwenda Kibaha na kutoa Kibaha kurudi Dar, na tutakuja kuagana rasmi pale pale ambapo safari yetu imeanzia, kwa maana ya tawi la Magomeni Mpira Pesa. Siku ya Ijumaa tutaanza na zoezi la kuuza tiketi Mbagala rangi tatu pale. Tutawauzia watu tiketi na jezi, na baada hapo tutakwenda kwenye moja ya matukio yetu ya kiutamaduni ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote na wengine baadaye wakaja wakaiga. Tumekuwa na tukio la wanasimba kukutana kwa pamoja na kula biriani, ikiwa ni ishara ya kusherehekea kuelekea katika mechi yetu husika. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutaifanya tofauti kidogo. Badala ya kukutana mahala tukala biriani, safari hii tutakwenda kula biriani kwenye kituo cha watoto yatima kiitwacho Hiari Orphanage Center kilichopo Mbagala Kizuiani. Kwa hiyo ndugu zangu wanasimba wa Mbagala, ndugu zangu wanasimba wa Temeke, wanasimba wa Mtongani, mnakaribishwa sana Mbagala Kizuiani. Kwa pamoja tunakwenda kula biriani na watoto yatima, ikiwa ni kuwapa faraja watoto hawa, Lakini vile vile ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa tutagonga biriani pale, tutakula, tutashiba. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Nako hakuna masharti yoyote, mwana Simba anaruhusiwa kuja kujumuika nasi Mbagala Kizuiani. Wewe njoo na njaa yako tu, biriani utalikuta hapo hapo. Na Fetete, safari hii usipike biriani peke yake, pika na pilau. Kuna wengine biriani hatushibi mpaka tushushie na pilau. Kwa hiyo tutakula kwa pamoja na watoto yatima, tutafurahi nao, ikiwa ni ishara kwamba tunawafikia watu wa makundi yote. Kwa hiyo tutaanza kuuza tiketi kuanzia majira ya saa 4, saa 7 tutakwenda kuswali swala ya Ijumaa. Baada hapo tunakwenda Kizuiani, tunakwenda kugonga biriani na watoto yatima. Kama kuna kundi lolote linataka kuchangia ama mtu binafsi anataka kuchangia, jamani, katika hiyo safari mimi natoa maji, tunapokea. Mimi natoa juisi, tunapokea. Mimi natoa ndizi mbivu za kulia biriani, tunapokea. Ili mradi unatoa msaada kwa Simba yako na kwa kutafuta rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kujumuika nasi kwa kuja ama kwa kutoa mchango wake, awasiliane na Bwana Chiko Ushindi, yeye atapokea misaada yote, takwenda kuwapa watoto yatima.